Yawezekana ukawa umesikia au kuona namna ambavyo mahaba kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu yalivyotaradadi huko. Yani kila kona ukipita ni wao tu, ukienda huku ni wao, ukipita kona hii ni wao, au ukiona huku utakuta mapicha picha yao, lakini kule utakuta kuna clip ambayo inazagaa. Lakini yote hayo ni kuchangamka tu kwa mitandao ambayo inaendelea. Na kama utakumbuka majuzi juzi hapa kuna jambo ambalo limeendelea baada ya Zuchu kumnunulia Diamond Platnumz cheni ambayo ni ya gharama kinoma noma. Lakini sasa hivi zilizopo na ambazo zinazidi kutrend sasa hivi ni kwamba Diamond Platnumz amesema hawezi kumuoa Zuchu. Imagine, yani amekataa kwamba Zuchu hawezi kumuoa, licha ya kuwa kuna tetesi ambazo zinaendelea kusagaa kuhusiana na hawa watu wawili kwamba wako kwenye penzi zito, licha ya kuwa ni mtu na bosi wake. Na utakumbukwa Zuchu mpaka sasa hivi ametoa hit song kibao, amefanya vitu vingi akiwa chini ya WCB, na wengi wakawa wanazungumza vitu vingi, na miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa na comment ambazo zimekuwa zikitolewa kutoka kwa watu tofauti tofauti ni kwamba hawa watu tayari wamezama, na baadhi ya comment ambazo zinakuwa zikitolewa, Zuchu amekuwa akithibitisha kwamba wapo kwenye penzi zito kati yake yeye na bosi wake ambaye anamsimamia kwenye game. Lakini unaweza ukajiuliza kwamba hawa watu ikoje ikoje mpaka sasa hivi wameingia kwenye penzi zito, na kauli iliyotolewa na Diamond Platnumz kwamba yeye hawezi katu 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 kumuoa msanii wake, na ni miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vina trend sana, na watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba sasa hivi kitu ambacho kinaendelea kati yao ni vitu tu kama wanatengeneza kiki ambayo inaweza ikawasogeza sogeza kutokana na project ambazo kila siku wamekuwa wakizifanya. Na hiyo imekuja siku chache tu baada ya kuwa Diamond Platnumz hayupo kwenye mahusiano na mtu mwingine, ndo maana watu wakasema ameamua kuzama kwenye penzi la mwanadada huyo. Kama ulikuwa ufahamu, basi mimi nakufahamisha hivyo, na ni miongoni mwa vitu ambavyo mpaka sasa hivi vimeshika hatamu kinoma noma na watu wanavizungumzia sana, na wengine wanasema hiyo ni kawaida kwa superstar huyu kubadilisha wanawake mara kwa mara. Utamsikia leo yuko na huyu, utamsikia kesho yuko na huyu, kesho kutwa pia tena yuko na mtu mwingine, kesho inayofuata utakuta tena kaenda sehemu nyingine. Yani anarukaruka tu, na ukiangalia sasa hivi tayari ashakuwa na watoto kibao. Utamsikia huku ana mtoto kwa Zari, watoto wawili kwa Mobeto, si kwa Tanasha, si kwa mtu gani, lakini yote hayo ni mambo ambayo yanakuwa yanaendelea. Sasa watu wanasema yaliyojiri ambayo yalitabiliwa na baadhi ya watu kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kuhusiana na penzi lao, sasa chali, kila mtu ana maisha yake sasa hivi, na wanasema kitu ambacho kinaendelea sasa hivi ni mahusiano tu ya kikazi ambayo yanaendelea kati yake yeye Diamond pamoja na msanii wake Zuchu. Kwa hiyo usije ukajiuliza mara mbili mbili kwamba hawa watu vipi. Na hiyo kauli imekuja kuthibitishwa na Diamond Platnumz mwenyewe wakati alipokuwa anamjibu Babu Tale, kwa sababu huwa alizungumza akasema, mbona inaonekana kama mpo kwenye mahaba ya moto. Yalichokijibu akasema haiwezekani mimi kumuoa msanii wangu, au vipi? Lakini pia unajua superstar wa muziki wa kizazi kipya nchini Diamond Platnumz ni superstar wa muziki ambaye amedumu kwenye muziki muda mrefu na ni mmiliki halali wa lebo ya Wasafi Classic Baby ambayo inaitwa WCB, ambayo sasa hatimaye yale yaliyotabiliwa na baadhi ya watu kuwa hawezi kumuoa msanii Zuchu yametimia, yani tayari yameshafikia kikomo, ukweli umejulikana. Ni baada ya kuwa watu wanafuatilia sana mitandao ya kijamii na kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea wao wanahakikisha kwamba wamekipata vizuri kabisa. Kwa hiyo usije ukajiuliza mara mbili mbili kwamba hawa watu wamefahamu vipi kitu ambacho kinaendelea. Na hapo sasa ndo ile kauli ya kwamba iogope teknolojia ndo inakuja hapa. Inawezekana kuna kitu kakizungumza kwa sababu tu unafurahisha watu, lakini kikawa na maana kubwa sana huko mbeleni, watu wakaja wakakichukua na wakakiweka pale kikafanania kabisa na tukio ambalo limetokea. Ndo hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Na ikumbukwe kuwa muda mrefu kumekuwa na tetesi ambazo zipo ni kwamba Diamond na Zuchu ni wapenzi kutokana na ishara za mahaba anazozionyesha. Ndio maana nimekuambia swala la mapicha picha mengi, swala la video clip nyingi, utakuta wana bang bang pamoja, vizawadi zawadi ambavyo wamekuwa wakipeana ni ishara tosha kwamba hawa watu walishazama kwenye penzi jipya muda mrefu sana. Ndio maana sasa hivi hatujamsikia Diamond Platnumz na mtu mwingine yeyote yule. Ndio maana kuna siku kauli Kaja kwamba kwenye ule wimbo wa Mtasubiri Sana watu wakasema kwamba wameamua kuja na hicho kibao ili kuwadhihirisha watu kwamba hata kama wakizungumza vipi, wakisema ana wanawake wengi kiasi gani, hawezi kumwacha. Lakini sasa hivi tunaona kuna kauli ambayo imekuja, yawezekana kama wanatuweka kwenye mstari, wanatafuta attention ili waweze kufanya jambo lao ambalo wamelikusudia. Mimi na wewe bado hatujui. Lakini jamaa Diamond Platnumz amesema kwamba hawezi kumuoa mrembo huyo kwa sababu ni msanii wake. Sijui unanielewa? Yaani kwa sababu ni msanii wake ndo maana hawazi kabisa kumuoa. Na kauli hiyo sasa ya Diamond Platnumz imekuja baada ya mmoja wa mameneja wake anaitwa Babu Tale kumwambia aoe kufuatia kuposti video akibusiana mdomoni na Zuchu. Sasa imagine, hata kama ni mtu na msanii wake, mtu na bosi wake, hamwezi kufikia hatua ambayo Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamefikia. Yaani unamkuta bosi na mpenzi wake wanapigana mabusu mdomoni. Imagine, hata kama ni mahusiano mazuri, kwa sababu unaweza kukuta mmeingia kwenye situation ambayo sio ya kufanya kazi tena, mazoea yanaweza yakawa yamezidi kipimo. Kwa hiyo poa, video ambayo ilikuwa inazagaa imesambaa sana mpaka sasa hivi inaendelea kusambaa, ndio hiyo ambayo imeleta kauli mpya kutoka kwa Diamond. Na yeye alichokijibu ni kwamba baada ya kuwa Babu Tale ameuliza kwamba amesema kwamba waoane, alichokijibu Diamond akasema kwamba sasa nitamuoaje wakati ni msanii wangu bosi? Hilo busu hapo lisiwatishe viongozi, ni salamu tu za Kijerumani. Hiyo ndo kauli ambayo ameitoa Diamond. Yaani kwamba yeye alichokisema, na mnukuu, amesema sasa nitamuoaje wakati ni msanii wangu bosi? Hilo busu hapo lisiwatishe viongozi, ni salamu tu za Kijerumani. Sasa hata kama ni salamu za Kijerumani, ndo mtu na bosi wake mdomoni. Na hiyo inakuja, unajua Zuchu alimnunulia Diamond Platnumz cheni. Sasa imagine bosi huyo amepokea zawadi kutoka kwa msanii wake, lakini sasa hivi anakuja na kuambia hawezi kumuoa na mabusu moto moto ambayo yanaendelea. Hebu imagine. Lakini pia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wameshatoa ngoma tatu za pamoja, na hizo ngoma zote ambazo wamezizungumzia, ambazo wameziimba ni ngoma ambazo ukizungumzia zinazungumzia mahaba fulani hivi ambayo yamo ndani yake, na miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa mle ni ukweli. Diamond Platnumz amekuwa na wasanii wengi kwenye mahusiano, watu maarufu kwenye mahusiano, lakini Zuchu alichokijibu mule ni kwamba yeye hajali, haogopi chochote kuhusiana na namna ambavyo watu wanaishi. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa kuna jambo ambalo linaendelea kati yao. Lakini ngoma ambazo wamezitoa, ngoma ambayo walitoa ni Litawachoma ambayo ilifanya vizuri kwenye game, lakini wakaja kutoa Cheche ambayo pia ilifanya vizuri sana, na wakaja kutoa Mtasubiri, na hii ndio ilikuwa ngoma yao ya mwisho ambayo wameimba wakiwa wawili. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni jambo ambalo linadhihirisha jambo, na wamekuwa wakidaiwa kuwa ni wapenzi, lakini sasa ni wazi kuwa hakuna jambo kama hilo. Diamond Platnumz amemkana, amemkataa kata kata kwamba sasa hivi yeye sio mchumba wake, yani sio mpenzi wake, na hawezi kumuoa kwa sababu ni swala la mtu na bosi wake, na ni zile ni salamu tu ambazo. Na ukiangalia miezi kadhaa, wiki kadhaa zilizopita, ali comment kwenye picha ya Haji Manara kwamba na yeye mwenyewe yuko njiani kuhakikisha kwamba anafanya kama alichokifanya Haji, na hiyo ni ndoa ndo alichokifanya Haji. Kwa hiyo Diamond Platnumz amemkana Zuchu hadharani kwamba hawezi kumuoa, na ule kwenye comment ile kila mtu anaiona. Kwa hiyo ni kiashiria tosha kwamba kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni watu ambao wapo tu kwenye kazi. Usisahau kusubscribe, pia unaweza ukashare ukatana notification ili uweze kupata na taarifa kwa urahisi zaidi ikiwa tutakuwa tumeupload video mpya au vipi? Yes, fanya hivyo, usisahau kusubscribe pia.